Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea leo KARIAKOO, ikiwa ni bado harakati za kuokoa watu zikiwa zinaendelea. Ni kwamba mambo mengine pia, harakati nyingine pia zimekuwa zikiendelea, kwa sababu hapo before ni kwamba maduka pale karibu na KARIAKOO bwana yalikuwa yamefungwa. Na hiyo ni amri ambayo ilikuwa imetolewa kwamba maduka au shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea za kibiashara maeneo ya tukio ambalo ghorofa lilikuwa limeporomoka zilikuwa zimezuiwa. Na hiyo ni habari ambayo tulipewa hiyo taarifa na watu ambao walikuwa wanafanya biashara maeneo ya karibu na sehemu ambayo ghorofa limeporomoka, wakatupa hiyo habari na kutuonyesha kabisa mpaka video kwamba bwana, mazingira ya pale ni kwamba walikuwa wameambiwa kwamba wafunge maduka.
Haya maduka yote yalifunguliwa, wameambiwa watu wafunge maduka yote yafungwe upande wote huu. Maduka yote wameambiwa watu wafunge, watu wakapumzike kwanza hadi mambo ya uokoaji yaishe.
Yeah, so hizo ndo habari ambazo tulizipata kutoka kwa Cox Dawa Yao ambaye naye pia ni mfanyabiashara wa KARIAKOO pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana haya yote ni kwamba at the end of the day bwana, tumekuja kupata taarifa kwamba maduka mengine ambayo yalikuwa yanaendelea na biashara, kuna jambo ambalo limetokea kiukweli ni kwamba limeshtua watu wengi sana. Ni kwamba kama unavyofahamu bwana, wadau wa pale KARIAKOO sasa hivi bwana wote wamekaa kwa machale machale, iwapo kama wakisikia tu chochote kile, wakiona fujo watu wanakimbia, wakiona chochote kile wanakuwa na wasiwasi, wanahisi huenda gorofa lingine linaporomoka. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni human nature. Unaelewa, wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka, jani tu likikugusa unashtuka. So leo bwana ni kwamba wakati biashara zikiendelea pale madukani KARIAKOO, kulikuwa kuna tukio ambalo limetokea. Ni kwamba inasemekana kwamba kulikuwa kuna midoli ilidondoka. Unajua kwamba KARIAKOO pale bwana, wafanyabiashara wengi sana ni wafanyabiashara wa nguo, na maduka ya nguo yanakuwa na midoli nje kwa ajili ya kudemonstrate the way ambavyo nguo inavyokaa mwilini iwapo kama mteja anataka kununua. Sasa midoli bwana, leo KARIAKOO, leo majira ya jioni ilikuwa ilidondoka. Midoli kadhaa ilidondoka ghafla tu yenyewe. Kutokana na tukio hilo bwana, ni kwamba likasababisha taharuki na watu kuanza kukimbia wakihisi kwamba gorofa linaporomoka. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na hiyo ni moja kati ya video ambazo leo zimetrend sana huko mitandaoni. Almost kila sehemu ambayo unapita lazima utakutana nayo video hiyo, ikiwa inaonyesha wafanyabiashara wa KARIAKOO wakiwa wanakimbia, wakiwa katika maduka mule wanakimbia. Na sababu ya kukimbia bwana ni kwamba midoli tu ilikuwa imedondoka, lakini watu kutokana na hofu na uoga na wasiwasi na the way ambavyo akili zao zimeshaanza kuwa, unaelewa kwamba kwa tukio ambalo limetokea juzi bwana, ni tukio ambalo limewatisha watu wengi sana. Kwa wafanyabiashara walivyoona midoli inadondoka wenyewe wakajua kwamba labda gorofa linatetemeka, linataka kudondoka, ikabidi waanze kukimbia kutoka nje ya gorofa hilo. Yeah, so ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha hoi watu wengi sana mitandaoni, na kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, video inayodaiwa ni KARIAKOO, wafanya biashara wakikimbia kwa uoga wa kuhisi kwamba jengo linataka kudondoka. Umeona, alafu akasema kwamba jamani, tuwaombeni ndugu zetu wa KARIAKOO wameshaathirika kisaikolojia. Kuna watu wanahisi hivyo kwamba watu kidogo wamekuwa affected kisaikolojia, wakiona tu midoli imedondoka wanaanza kuhisi labda gorofa linatetemeka au linataka lititie au linataka liporomoke, kwa wanaanza kukimbia, maskini ya Mungu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna page wakaja wakaripoti kiufasaha zaidi kuhusiana na video hiyo ambayo imeonekana ikisambaa huko mitandaoni, wakaandika kwamba bwana, hii ni video ya CCTV camera ambayo mfanyabiashara ameishare kwamba anaitwa Da Suits, ambapo ilikuwa inadaiwa ni KARIAKOO siku ya jana, ikionyesha wateja na wafanyabiashara wakikimbia kwa uoga wa kuhisi jengo linaanguka. Hakukuwa na tatizo lolote, ni moja kati ya watu alikuwa akikimbia na wengine wakamfuata kwa uoga baada ya kuona midoli imedondoka. Umeona bwana.
Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So watu wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Comment ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba jamani, hawa watu wanatakiwa kuombewa, ndugu zetu wa KARIAKOO, watu wanaishi na wasiwasi. Yani mtu akiwa anakimbia tu wote wanaanza kukimbia. Hili jambo limewaathiri sana kisaikolojia ndugu zetu. Kwa mtu ameandika hivyo. Comment nyingine ni hii hapa, kuna mtu anasema kwamba kiukweli sasa hivi KARIAKOO hakuna amani wala utulivu tena, kila mtu ana wasiwasi na hayo magorofa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hata mimi mwenyewe kwa kweli nisiwe mnafiki ningekimbia. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba tena mimi ningekimbia mpaka kwenye mwendo kasi kabisa na ningeondoka kabisa nyumbani nisingerudi nyuma. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba hili tukio hata kama tu ni midoli na watu tu walitahamaki, walikuwa na wasiwasi na uoga, wala hakukuwa na chochote kibaya ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini kuna mdau hapa amesema kwamba yeye huo huo wasiwasi ungetokea hivyo watu wamekimbia, yeye angenyosha moja kwa moja mpaka kwenye mwendo kasi, apande mwendo kasi atimue nyumbani. Haya, kwa mtu mwingine kwamba kiukweli nasikia bwana ni mdoli tu ulikuwa umeanguka, watu wakajua kwamba tayari gorofa linadondoka. Kwa mtu anasema bwana, yani kwa nini? Kwa nini hawa wote wakimbia? Nadhani na mimi pia ningekuwepo nisingekimbia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli kisaikolojia hii itachukua muda sana mpaka hawa wote kuja kukaa sawa. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba kutokana na tukio ambalo limewatraumatize ambalo limetokea mnamo siku ya tarehe 16, siku ambayo kiukweli kuisahau kidogo itakuwa ni ngumu. Wanasema kwamba watu ile tukio limewatraumatize, kwa hiyo psychologically bado watu hawajatulia. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, maisha ya KARIAKOO sasa yameisha kuwa ya shida. Kwanza kwamba mimi pia niko KARIAKOO huku juu gorofani. Sijui watu wanaogopa nini, mimi wala sina wasiwasi, Mungu kama amepanga amepanga tu. Umeona? Kwa kuna watu wengine hapa bwana wameshakabidhi maisha yao kwa Mwenyezi Mungu, lolote litakalotokea inshallah heri. Wengine ndio hivyo tena, ya Rabbi nafsi, wamekuwa wanaishi kwa wasiwasi. Kwa mtu anasema bwana, kwa mtu hapa anasema kwamba inatakiwa muwe makini, hii inaweza kuwa ni mbinu ya vibaka, mtakuja kuibiwa wafanyabiashara. Umeona? Hii pia ni point. Umeona? Ya, hii pia ni point. Unajua sasa inabidi wafanyabiashara wa KARIAKOO wawe makini, wasije wakaanza kukimbia kimbia kama hivi. So next time huenda wakatishiwa kwamba chochote kile labda kibaya kinatokea, kumbe ni mbinu tu ya vibaka, wanataka watu wakimbie waache maduka yao wao wafanye uhalifu. Umeona bwana? Kwa hiyo inatakiwa waishi kwa umakini sana kusema ule ukweli. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa kama ulikutana na hiyo video ulikuwa labda hujaelewa kiundani, issue ndio ilikuwa hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunakutana nayo, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.